Na mtazamaji, tukiwa tunasalia na taarifa kuhusiana na athari za mafuriko, kuna taarifa moja ambayo imeandaliwa na Faisal Abdul Rahman ambayo ni hii. Wakazi wa kijiji cha Ziwani katika kaunti ya Tana River wamelazimika kuhama kwao baada ya mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo kusomba makazi yao. Ni mara ya pili watu hawa kulazimika kuhama kwa sababu walikuwa wakiishi katika kambi ya muda kutokana na mafuriko ya mwaka jana. Na kama anavyotuarifu Faisal Abdul Rahman, watu hawa walirejea kijijini Ziwani wiki 3 zilizopita.
Katika kijiji cha Ziwani, kaunti ya Tana River, tunakutana na Mama Sauda Osman. Mama huyo na mwanawe mchanga aliyezaliwa wiki moja iliyopita wamekwama ndani ya nyumba yao, hawana wa kuwasaidia.
Kuanzia nizae kutoka jana sijapata chochote nikakula, na maji mwenyewe ni hii ndio imetufikia, na mtu atanivukisha mwenyewe nitoe na kwa hii maji sijui ni nani.
Ni taswira halisi ya kijiji hiki, mafuriko yakiwahangaisha wakaazi waliohama na watoto wao, huku wakijaribu kuokoa kile walichoweza.
Kile kidogo tumepewa na Red Cross, maji imebeba, tunang'ang'ana tena kutoka, hatujui mbele wala nyuma. Tunatoka ikiwa hatujui tunaelekea wapi, lakini tunatoka nje.
Watu hawa walikuwa wanaishi katika kambi ya muda baada ya kuhama kutoka hapa Ziwani kwa sababu ya mafuriko ya mwaka jana. Walirudi hapa kijiji wiki 3 zilizopita kufuatia amri ya serikali.
Ni juzi tu, hata mwezi hatujamaliza tulitoka, na saa hii kuanzia saa 8 usiku tunabeba tu vyombo mpaka saa hii. Na tulikuwa pale tukaambiwa mwezi wa 4 pia kuna mvua, lakini serikali wakatufukuza wakasema turudi tu hapa. Kwa hivyo hii maisha tumeshiba nayo. Tunataka serikali itupeleke mahali iko salama.
Na tulikuwa huko FTC, serikali ndo ametufukuza katuleta pandi, na ilikuwa mwezi wa 4 tunangojea maji. Hatungetaka kuondoka, wao ndo walikuja katutoa katufukuza katuleta pandi, na maji ndio hii imerudi.
Baadhi yao wakihamisha mzigo hadi upande wa pili, wengine wakitekeleza ujenzi wa makao ya muda angalau wapate mahali ya kujisitiri usiku huo. Hatua chache kutoka hapa, athari zaidi ya mafuriko inashuhudiwa. Barabara inayotoka Madogo kuelekea mjini Garissa haipitiki, huku wakaazi wakihatarisha maisha yao wakijaribu kutumia barabara hii. Sehemu ya barabara hiyo ikiwa imesombwa na maji ya mvua. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, katika mtaa wa Ziwani, kaunti ya Tana River.